Mara baada ya msanii Alikiba kuwa ni msanii pekee ambaye ametambuliwa rasmi na African Super League, kwa maana ya mashindano ya club, baadhi ya club sita zile maarufu na kubwa Afrika yatakayoanza kutimua vumbi tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. MWIJAKU bwana, tunafahamu huyu DC wa Insta wako sineno, yeye ameenda mbali zaidi na kumtania Diamond Platnumz kwamba amepishana na gari la mshahara kwa sababu alikuwa Simba Sports Club mwaka huu akahamia Young Africans, huku akisema anamfuata Haji Sunday Manara. Kipindi ambacho anaondoka Simba ndo kipindi ambacho Ali Saleh Kiba akaachia the hit song ambayo inatumika kama ni Simba Anthem mpaka sasa. Lakini si hivyo tu, pia anatangazwa kwamba yeye ndiye atakayetumbuiza katika ufunguzi wa mashindano hayo mbele ya watu kibao duniani, mbele ya ulimwengu wa soka, mbele ya watu ambao kiukweli dunia ya soka inawatambua, huku shindano hilo ama tamasha hilo na sherehe hizo zikiruka live kupitia ukurasa ama kupitia vyombo tofauti tofauti vinavyowakilisha FIFA. Sasa MWIJAKU alisema Mwambino amepishana na gari la mshahara kwa tamaa za muda mfupi. Pumbavu, hakuweka hiyo ni hashtag. Akasema gogo mfalme, kaionyeshe dunia wewe ni nani na Simba Sports Club ni nani hapa Tanzania na Afrika. Unyama unyamani. Watu wengi wamepita na ujumbe ambao wameuandika MWIJAKU hapa, lakini kwa mfano huyu anasema mashindano ya dash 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 ya dash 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 wa mvua. Kwa mfano hawa ni wale ambao ni mashabiki wa Yanga hawaamini kwamba ni mashindano makubwa Afrika. Huyu mwingine akasema MWIJAKU wewe Mungu anakuona, akaweka alama ya kucheka. Mwingine akasema da, akacheka vile vile. Anasema punguza heka heka MWIJAKU, na uko nje ya nchi kwa hautokuwepo kwenye jukwaa. Mwingine akasema Baba Levo alisema popote bosi wake atakaposemwa ataingilia. Tuma nyingine picha za DC, aibu kwako. Penzi limetaradadi. Huyu anarudisha kwa Baba Levo kwa sababu waliingia kwenye utofauti kidogo na MWIJAKU na wakasambaziana picha ambazo kiukweli mke wa MWIJAKU akamfanya MWIJAKU kuibuka the champion. Mwingine anasema ila MWIJAKU umejua kutukomeshea watu. Mwingine anasema MWIJAKU bro, Mungu anakuona. Nimecheka kwa sauti kubwa sana. Sidhani kama Mwambino atakuwa na hamu ya kuiona hii. So ni mambo mengi na tunajua vituko haviwezi kuisha. Ali Saleh Kiba tayari ameshatangazwa rasmi kwamba ndiye msanii atakayepanda katika jukwaa hilo. Kwa vyovyote mpunga utakuwepo ni wa maana sana, maana ni ligi ambayo si ya kitoto, ni ligi ambayo mshindi wa kwanza ana thamani kubwa zaidi kuliko hata klabu bingwa Afrika. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pia tuende sambamba kesho, nitakuletea kila updates kitakachoendelea kwa Mkapa.